Waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Sasa hivi kumekuwepo na furaha kubwa kwa upande wa Rayvany ambapo tunaona Rayvany pamoja na Harmonize kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba ukaribu wao kuna mambo mazuri yanakuja hapo baadaye, kitu ambacho kimewafanya mpaka mashabiki kufurahishwa kuona wawili hawa wakiwa wanashirikiana katika swala la muziki. Kumbuka walitoa kibao kinachoenda kwa jina la Sensema kupitia akaunti ya YouTube. Tunaona ngoma hii ilikuwa bonge moja la hit song ambalo tunaona Sensema ilikuwa ni ngoma ambayo aliimba Rayvany akimshirikisha Harmonize ikiwa ina viewers milioni 11 ndani ya mwaka mmoja. Yani manake imetimiza mwaka hii ngoma ikiwa na jumla ya viewers milioni 11. Na ngoma hii wanafaidika watu wote wawili, Rayvany pamoja na Harmonize, ikiwa na ngoma hii ikiwa na jumla ya dakika 4. Kilichotokea ni kwamba Harmonize aliweza kutua nyumbani kwa Rayvany ambapo tunaona inaonyesha jinsi gani ambavyo wawili hawa wanashirikiana kwa hali na mali, yani wamekuwa wakishirikiana katika mambo jambo moja na lingine. Kitu ambacho Abikubanga anasema kabisa kwamba huyu Diamond hapendi kuona wawili hawa wakiwa wanashirikiana, ambapo tunaona anasema kwamba Diamond haitakiwi kabisa, yani hapendi kuona kwamba wawili hawa wakiwa wanashirikiana. Sasa kuna comment ambayo kuna shabiki alizungumza kwamba leo ni usiku wa kumsema Mondi mpaka jua linachomoza. Kwa maana hiyo tunaona hii video ikimuonyesha Harmonize akiwa anashuka na defender yake kwenye nyumba ya Rayvany. Kumbuka ni gari ya gharama sana, au sio? Ni nyumba ya gharama sana ambapo tunaona Harmonize aliweza kuinunua na tunaona kapeana mikono na Rayvany. Hapo mbele kuna G-Wagon, au sio? Lakini pia kuna Rolls Royce, lakini pia kulikuwa kuna Zombie ambapo tunaona Harmonize alipofika kwenye hicho kipande cha video tunaona akimuona Zombie pale, au sio? Anamuulizia Zombie vitu kama hivyo. Kwa hiyo cha kwanza kabisa alikuwa anamuulizia Zombie. Sasa sijajua pengine labda kutoka kuna ngoma, au sio? Kutoka kuna ngoma mpya, kwa sababu tunakumbuka Sensema pia aliweza kuiproduce S2kizzy. Sasa hivi tunaona huyu Abikubanga akaandika kwamba nimesoma hiyo comment hiyo hapo juu nimecheka mpaka haya. Sasa hiyo comment ambayo inasema kwamba ni mwendo wa kumsema Diamond mpaka jua linachomoza, manake usiku wa jana kuamkia leo, manake ni kwamba Diamond Platnumz ni kama hajapenda wawili hawa kuweza kuwa pamoja. Nakumbuka kuna wakati mara ya mwisho Rayvany alipokutana na Harmonize ilikuwa ni event fulani hivi, tunaona Diamond alikataa kumpa mkono Rayvany, au sio? Alikataa kumpa mkono Rayvany, watu wakaweka alama pale kwamba hapa inawezekana Diamond atakuwa na ugomvi na Rayvany. Na zilizo chini ya carpet kwa wafukunyuzi wa mambo inasemekana kwamba Diamond hapendi wawili hawa wakifanya kazi pamoja, na anaendaga mbali. Watu wa karibu wa Diamond wanasema kwamba wameungana jeshi kupindua ila wameshindwa. Manake hawa wawili Rayvany pamoja na Harmonize kuwa pamoja, manake ni kwamba inaonekana kuna mkakati wa kumpindua Diamond, yani ndio inavyosemekana hivyo, lakini sivyo kama ilivyo, kwa sababu tunaona bado maisha yanaendelea. Lakini tunaona Rayvany alimkaribisha Harmonize nyumbani kwake, kitu ambacho shabiki akaona kabisa kwamba Diamond sasa inabidi akubali kwamba wawili hawa hawana shida, lakini pia tunaona wana furaha kama zote. Lakini pia katika nyumba ya Rayvany alikuwepo S2kizzy. Kwa hiyo ni kitu kizuri, pengine itakuwepo labda kuna project mpya ambayo itakuja kutokea, ambapo tunaona maoni ya mashabiki then tutaendelea mbele, ambapo mmoja kaandika basi tumekupoteza kucheka tu mpaka hivi tumekuotea kwenye kikao, tumekutoa kwenye kikao. Mwingine anasema kwamba angalia vizuri usikute haya. Mwingine anasema basi tumekupoteza kucheka hivyo. Mwingine akasema kwamba hudhuria kikao, hizo sio tabia za kiume. Sasa ukitazama kwa makini unaona hii habari kuhusiana na ambapo tunaona Rayvany alimkaribisha Harmonize katika nyumba yake. Kumbuka alikuwa kuna birthday ya mwanae Jaden ambaye tunaona kwa namna moja ama nyingine alikuwa anatimiza miaka kadhaa, lakini pia tunaona Jaden bana, tunaona ni mtoto wa Rayvany, ilikuwa ni siku ya birthday na vitu kama hivyo, lakini pia uzuri ni kwamba huyu Jaden ilisemekana kwamba amefuata nyayo za baba yake, au sio? Amefuata nyayo za baba yake au sio? Kwa namna moja ama nyingine atakuja siku moja kuwa msanii mkubwa sana. Na kwenye page yake Instagram tunaona anajiita Jaden Chui, au sio? Lakini pia tunaona babake mkubwa Harmonize aliweza kuhudhuria katika birthday yake. Kwa hiyo tunaona hapa watu wengi sana wamelizungumzia hili swala, lakini pia inaonekana kabisa kwamba Harmonize wala hana noma kabisa na Rayvany, lakini kwa Abikubanga imetafsirika kwamba Diamond ni wakati sasa wa kumsema mpaka jua lichomoze kwa namna moja ama nyingine. Diamond inabidi akubaliane tu kwamba hawa jamaa hawana shida yoyote. Sasa tunaona katika upande wa Karima Story wakaposti hichi kitu, mmoja kaandika kwani kuacha amesema mwanaume na birthday wapi na wapi, pigo za kike hizo. Leo ni usiku wa kumsema Mondi mpaka jua lichomoze. Mwingine anasema da, Hamo alivyonenepa amekuwa kama mwingine anasema da, mwana kafika na kujichukulia peace kabisa. Sema gari za Rayvany da Jeogan na Rolls Royce Ghost ni hatari, kwamba ni hatari. Mwingine anasema kwamba wanaomkubali jeshi hata avae uchi tujuane. Da, Manunu akiona hicho anachotuonyesha Harmonize sijui itakuwaje. Mwingine anasema Harmonize kaingia kinyamwezi sana, kuna muda ni ngumu sana kumtetea Harmonize, ila wasanii sasa hiyo kaptula angeweka kiunoni ingekuwaje? Kwa maana yake alishusha chini ya kiuno, ndio kitu ambacho anazungumza hapa mashabiki. Watoto wa Simba la Masimba Dangote. Kwa hiyo toothpick zikishatumika zinabakia hapo hapo mezani. Mwingine sema hiki ndio kioo cha jamii, watoto wetu wajifunze na kuiga vaa yake. Manake unajua kitendo cha yeye Harmonize kuonyesha kwamba amevaa kitu kwa namna hiyo, manake amezingua sana. Mwingine anasema imepoza, Faima yupo sasa. Konde, hiyo nguo ungevaa vizuri ungejisikiaje? Jamani hizi pepa mbona zinajia haraka? Mwingine anasema kwamba mwingine anasema kwani amenyanyua hiyo. Mwingine anasema wanaomchapa kwenye kombe utakuta mtu 31 kashavuka na hana hata maisha. Konde wacha. Haya, mwingine anasema sasa kwa nini usipandishe nguo juu? Atokee mtu amchome. Haya, mwingine kaandika kwamba washamba kibao. Mwingine sema jamaa kakaangu umegana kweli, amerudiana na Kajala. Akizungumzia kwamba amerudiana na Kajala. Ndosha maoni yako, hakikisha na subscribe.